Christina Mbezi. Gazeti la Mwananchi ndilo linalotufungulia kipindi chetu hii leo, ambapo ukurasa wa mbele limeandika CHADEMA yaamua leo kumtangaza Dr. Slaa kupeperusha bendera ya uraisi, pia Esther Bulaya naye kupokewa. Lembeli atia timu rasmi da, mazungumzo na Lowassa yazidi kuwa siri nzito. Ni habari inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Mwananchi. CHADEMA yaamua baada ya vuta ni kuvuta ya muda mrefu, hatimaye leo chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA kinatarajia kumtangaza mgombea wake urais katika mkutano maalum utakaofanyika jijini Mwanza. Nikiendelea kuangazia ukurasa wa kwanza, Machali akabidhiwa kadi ACT, atoa ya moyoni. Mbunge wa Kasulu mjini Moses Machali amekiama rasmi chama cha NCCR Mageuzi na kujiunga na ACT Wazalendo, huku akiwaeleza wananchi waliofika kumsikiliza katika uwanja wa shule ya msingi Kiganamo kuwa hata sita kuachana na chama chake kipya endapo kitaonekana kinatetea mafisadi na viongozi wanaokandamiza demokrasia. Mzee Msekwa amtolea uvivu Kingunge. Ni habari hiyo inapatikana kwenye ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi. Makamu mwenyekiti mstaafu wa CCM Pius Msekwa amemrushia kombora kada mkongwe wa chama hicho Kingunge Ngombale Mwiru kuwa hazijui vyema kanuni zinazoongoza mchakato wa uteuzi wa mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho tawala. Na ukurasa wa pili kuna habari ambazo pia zimeandikwa hapa, nasema wabunge CHADEMA waanguka kura za maoni. Kura za maoni ndani ya CHADEMA zimeanza kuwa chungu kwa baadhi ya wabunge. Mbunge wa Mbulu Mustafa Akonai na mwingine wa viti maalum Susan Limo jana waliangukia pua, huku wenzao wa Karatu mchungaji Israel Natse akitangaza kuachana na ubunge na kurejea katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Na habari nyingine inasema mbunge afariki dunia Dodoma. Mbunge wa viti maalum CCM Mariam Mfaki amefariki dunia jana mchana katika hospitali ya mkoa mjini Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu ya saratani. Hilo ni kwa upande wa gazeti Mwananchi. Gazeti Habari Leo lenye linaandika wapigana mapanga ubishi wa kisiasa, zaidi ya 10 wajeruhiwa walazwa. Ni habari inapatikana ukurasa wa pili. Mbunge aiacha CHADEMA arudi kanisani, asema wito wake uko kwenye uchungaji. Lema apata wapinzani na Sari apeta. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa pili, lakini ukurasa wa kwanza kuna habari isemayo mbunge wa Dodoma afariki dunia. Ni mbunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma Mariam Mfaki amefariki dunia jana na anatarajiwa kuzikwa leo shambani kwake katika eneo la Miyuji mjini Dodoma. Na sasa na kuangazia ukurasa wa pili ambapo kuna habari zinatokea ukurasa wa kwanza. Wapigana mapanga ubishi wa kisiasa. Watu zaidi ya 10 wanaosadikiwa kuwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na Chama cha Mapinduzi CCM wamejeruhiwa katika mapigano yaliyosababishwa na mabishano ya kisiasa wakati wakinywa pombe. Mbunge aiacha CHADEMA arudi kazini kanisani. Mbunge wa Karatu kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Mchungaji Israel Natse hatimaye amejitoa rasmi katika siasa na kurudi katika kazi yake ya uchungaji katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati. Odinga kunwa na ukuaji uchumi Zanzibar. Waziri Mkuu mstaafu wa Kenya Raila Odinga amepongeza hatua za uimarishwaji wa uchumi na maendeleo uliofikiwa Zanzibar, hali ambayo imeendelea kuijengea hadhi na sifa kubwa Zanzibar katika kuimarisha sekta zake za maendeleo katika nchi za ukanda wa Afrika ya Mashariki. JK apokea joho shahada. Rais Jakaya Kikwete jana alipokea joho na cheti cha shahada ya heshima ya udaktari wa sheria. Na habari nyingine nasema UN yakanusha tuhuma za jarida. Mratibu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa UN nchini Tanzania amekanusha tuhuma za jarida la mtandao mmoja. Aitaka jamii kupenda sayansi. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia Dr. Hassan Mshinda ametoa wito Kwa waandishi wa habari nchini kuandika habari zitakazoifanya jamii ipende masuala ya sayansi. Maofisa habari wa serikali watakiwa kujibu malalamiko. Maofisa habari wa serikali watakiwa kujibu hoja na malalamiko ya wananchi yanayotolewa katika tovuti ya wananchi kwa wakati. Hilo ni kwa upande wa gazeti Habari Leo. Gazeti Majira ukurasa wa mbele lenye linaandika ubunge CCM waibua mapya, wagombea watakiwa kulipa zaidi ya milioni 7 ni gharama za mafuta, chakula, karatasi, posho. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 pamoja na isemayo Lembeli ajiunga Chadema kutetea ubunge Kahama mjini atoa tuhuma nzito. Polisi wabadili utaratibu wa kuingia vituoni. Habari hizo zinapatikana ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa kwanza pia kuna habari ikionyesha JK apewa cheti joho la udaktari wa heshima na UDSM. Makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM Profesa Rwekaza Mukandala akimkabidhi Rais Dr. Jakaya Kikwete cheti na shahada ya heshima ya udaktari wa sheria. Na sasa na kuangazia ukurasa wa 4 ambapo kuna habari zinatokea ukurasa wa kwanza. Ubunge CCM waibua mapya. Mchakato wa kuwania nafasi ya ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Bumbuli wilaya ya Lushoto mkoani Tanga umechukua sura mpya baada ya wagombea wa nafasi hiyo kutakiwa kulipia zaidi ya shilingi milioni 7 kwa ajili ya fomu ya ubunge, gharama za kushiriki mchakato wa kujinadi kwa wanachama. Lembeli ajiunga Chadema. Hatimaye mbunge alimaliza muda wake katika jimbo la Kahama mkoani Shinyanga kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Bwana James Lembeli jana ametangaza rasmi kujiondoa katika chama hicho na kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.